Maisha na Afya wiki hii tutaangalia safari ndefu ya miaka 25 tangu kupatikana dawa za ARVs zinazosaidia waathirika wa HIV. Afrika Kusini, sehemu iliyoathiriwa kwa kiasi kikubwa na HIV, je, mambo yakoje? Na utasikia kutoka kwa daktari akijibu maswali yako. Ni matumaini yangu upo salama hapo ulipo, utajiri mkubwa kabisa duniani. Naitwa Mkamiti Kibayasi, karibu kuangalia Maisha na Afya. Wiki hii tuanze kuangalia swala la HIV na dawa zilizopo za kupunguza kasi ya maambukizi ya ugonjwa huu. Ripoti mpya ya UNAIDS inasema malengo yaliyowekwa kufikia mwaka 2020 hayatafanikiwa kutokana na upungufu mkubwa wa dawa za ARVs pamoja na ukosefu mwingine uliosababishwa na janga hili linaloendelea duniani la COVID-19. Takwimu za karibuni kutoka mwaka 2019 zinaonyesha kwamba watu takriban milioni 38 duniani hivi sasa wameambukizwa virusi vya HIV ambavyo vinasababisha ukimwi. Hiyo ni idadi ya watu zaidi ya milioni 1 ikilinganishwa na mwaka 2018. Miaka 25 iliyopita, katika historia ya utafiti wa madawa, Marekani ilianza kufanya majaribio ya dawa ambazo zingethibitishwa kuwa za kwanza kutibu HIV na ukimwi. Ilizalisha kizazi cha dawa ambazo hii leo zinaokoa maisha ya watu na bado zinasaidia kujikinga kusaidia kwa virusi hivi. Mwandishi wa VOA Caroline anatufahamisha kwamba watu wengi huenda wasingekuwepo hai hii leo bila ya kuwepo dawa hizi za ARVs. Ripoti kamili inasomwa na mwenzangu Idi Ligongo.
Kevin Lee Taylor alikuwa na umri wa miaka 22 wakati muuguzi wa afya alipomweleza majibu ya vipimo alivyofanyiwa kwamba amepatikana na virusi vya HIV.
And I looked at her like, I'm sorry, I have what?
Kwanza nilimwangalia muuguzi huyo na kusema, samahani, umesema nimekutwa na nini? Na muuguzi huyo alirudia kusema kwamba unafahamu HIV?
Wakati akiendelea na mazungumzo na nesi, daktari aliingia kwenye chumba na kumweleza Taylor kuwa awe makini na mahusiano yake ya kimapenzi.
Affairs in order, because there's no cure,
Kuwa mwangalifu na uhusiano wako wa kimapenzi kwa sababu HIV haina dawa wala hakuna matibabu.
there's no treatment, there's nothing we can do.
Huu ulikuwa ni mwaka 1985. HIV, virusi vinavyosababisha ukimwi, viligubikwa na unyanyapaa miongoni mwa jamii. Watu wengi waliokuwa na virusi hivi walitengwa, kitu ambacho Taylor alishuhudia katika moja ya ripoti za habari zilizoelezewa usiku huo. Maandamano yalizuka kwenye shule moja iliyopo jimbo la Indiana kufuatia uwepo wa Ryan White, mwanafunzi aliyegunduliwa kuwa na ukimwi baada ya kuongezewa damu mwilini mwake.
I'm thinking to myself, if they're
Najifikiria mimi binafsi, linafanyika kwa mvulana mdogo Mmarekani mzungu mwenye umri wa miaka 9.
just a little 9-year-old white can you imagine how they're going to react?
Je, watafanya vipi kwangu mimi ambaye ni mtu mzima?
Kutokana na kitendo hicho, Taylor hakumweleza mtu yoyote juu ya maradhi yaliyokuwa nayo na hakuonyesha dalili zozote za virusi hivyo kwa miaka kadhaa. Hatimaye alilazwa hospitali wakati mfumo wake wa kinga ulipodhoofika sana na kupelekea virusi vya HIV alivyokuwa navyo vikaingia katika hatua ya ukimwi. Haikuwepo tiba ya ukimwi inayofahamika na kufikia mwaka 1995 zaidi ya Wamarekani 300,000 walifariki dunia.
I hate to be blunt, but it was killing gay people, so who cared?
Kwa miaka kadhaa makundi kama ACT UP yaliandamana kupaza sauti wakidai msaada zaidi wa fedha kwa matibabu ya HIV na ukimwi. Kwa mahojiano yake ya mwisho kwa njia ya video kabla hajafariki, mwanzilishi wa ACT UP Larry Kramer aliiambia Sauti ya Amerika VOA kwamba jamii yenye ukimwi ilijihisi kutelekezwa.
We were all operating on our own to
Kwa hiyo tulikuwa tunajiendesha sisi wenyewe kwa kuitahadharisha dunia kwamba tulikuwa tunakufa kutokana na virusi hivi visivyofahamika ambavyo Viliua kila mtu.
bring the world message that we were dying from this
Kundi la Kramer ambalo kauli yake mbiu ilikuwa ni "Silence is equal to death", yaani ukimya ni sawasawa na kifo, ilikosoa vikali taasisi inayofuatilia ubora wa chakula na dawa Marekani, FDA, ambayo inaidhinisha dawa mpya. Richard Klein alikuwa anafanya kazi FDA kwa wakati huo.
I think that was a great wake-up call for actually, because they did manage to essentially close down the building, close down the agency.
Ninafikiri huo ulikuwa wito mzuri sana kuiamsha FDA kwa sababu kimsingi walifanikiwa kufunga jengo na kuifunga taasisi.
Polepole mabadiliko yalianza kutokea. Wanaharakati wa ukimwi waliteuliwa kuhudumu kama watetezi wa wagonjwa kwenye jopo la ushauri katika FDA. Utafiti unaofadhiliwa na Marekani ulilenga juu ya kusaidia kuimarisha maisha na manusura. Upimaji na tathmini viliangaliwa haraka kwa ajili ya kutafutiwa dawa, ikijumuisha aina mpya ya dawa ya mchanganyiko katika kundi la dawa za ARVs. Pale inapochanganywa na dawa zingine, inazuia virusi kuzaliana na kukua.
Suddenly, you took the barrier to make it very high for those virus to jump that barrier and all three drugs that are in this combination.
Ghafla uliweka uzio au ukuta na kufanya iwe vigumu kwa virusi kuruka uzio huo na kuyadhoofisha makali yao kupita dawa zote tatu ambazo zipo kwenye mchanganyiko huu.
Mwezi Juni mwaka 1995, FDA iliidhinisha utafiti wa dawa aina ya Saquinavir kuwa miongoni mwa dawa za ARVs. Mwezi Desemba, serikali iliongeza juhudi zake, iliidhinisha dawa hiyo kama sehemu ya kwanza katika matumizi ya dawa mchanganyiko. Kwa miongo kadhaa, Dr. Anthony Fauci anaongoza juhudi za serikali kupambana na HIV.
Completely transformed.
Ilibadilisha kabisa maisha ya watu walioambukizwa HIV kwa sababu kwa mara ya kwanza tulikuwa na dawa inayofanya kazi kwa kiwango cha juu dhidi ya HIV.
Miongoni mwa watu waliookolewa na dawa hiyo ni Taylor. Hivi sasa ana umri wa miaka 57. Bado anatumia dawa ambazo zinamfanya aendelee kuishi kwa miongo kadhaa sasa.
Not necessarily be cured, but to at least have some kind of a life.
Every day is a good day.
Zaidi ya Wamarekani milioni 1 wanaishi na HIV hii leo na zaidi ya watu milioni 37 ulimwenguni kote wanaishi na virusi hivi, huku idadi ya vifo ikipungua, lakini chanjo na tiba kamili bado haijapatikana.
Asante sana Idi Ligongo kwa taarifa hiyo. Na sasa tuelekee nchini Afrika Kusini, taifa ambalo limepoteza watu wengi kutokana na HIV na ukimwi na kupelekea nchi hiyo kuwa janga na mzigo mkubwa duniani kwa ugonjwa huu wa ukimwi. Mwandishi wa VOA Anita Powell amezungumza na baadhi ya watu ambao wamepitia takriban miaka hiyo 25 ya mahangaiko dhidi ya ukimwi. Khadija Riami anaisoma ripoti hii.
Afrika Kusini bado ina mzigo mkubwa wa HIV ulimwenguni kukiwa na takriban kesi zinazojulikana milioni 7.7, na pia serikali ya nchi hiyo inaendesha programu kubwa sana duniani ya matibabu ya ARVs. Programu hiyo hivi sasa inajikuta ipo kati kati ya janga jingine la ulimwengu, wakati ikiadhimisha miaka 25 tangu kuwepo kwa dawa zinazotuliza makali ya HIV, yani ARVs, kwa watu wenye HIV waendelee na maisha. Mwanaharakati anayeishi na HIV Nonsikelelo Princess Gwabe anasema amekuwa akitumia dawa hizi kwa miaka 22. Imekuwa ni safari ndefu na ngumu, aliiambia Sauti ya Amerika akiwa nyumbani kwake katika eneo la vijijini katika jimbo la Eastern Cape.
Back then, it was not easy because by the time you are going to start the treatment, you are told it's for life.
Wakati huo haikuwa rahisi kwa sababu hadi kufikia muda unakwenda kuanza tiba, unaambiwa ni ya maisha.
And then when you start taking treatment, it reminds you that you have the virus and you have something that other people they don't have, and you.
Wakati unaanza kutumia dawa, inakukumbusha kwamba una virusi na una kitu fulani ambacho wengine hawana. Unakuwa na hofu na inakupasa kupitia hatua kadhaa kimawazo kwa sababu inakubidi ujikubali mwenyewe.
Watu walioshiriki katika safari hii walielezea hatua zinazohusiana na miaka miwili tofauti. Mwaka 2004 wakati Afrika Kusini ilipozindua programu yake kubwa ya ARVs, na mwaka 2009 baada ya miaka kadhaa kukana uhalisia wa hali iliyopo chini ya utawala wa Rais Thabo Mbeki, mrithi wake Rais Jacob Zuma alitangaza mabadiliko ya sera ambayo yalivanua vyema fursa za matibabu. Lakini watu ambao walileta tofauti hizi ni watu kama Gwabe, anasema mkuu wa programu ya ukimwi katika Umoja wa Mataifa nchini Afrika Kusini.
I think it has been a long journey, 25 years of real struggle. The response here was quite slow, largely because of a number of things, including just the lack of political will.
Nafikiri imekuwa safari ndefu, miaka 25 ya mihangaiko mingi. Majibu ya hapa yalikuwa ya polepole, kubwa zaidi kwa sababu ya vitu vinavyojumuisha ukosefu wa nia ya kisiasa.
But I mean, there has been a lot that we have learned about the power of activism and how activists can engage governments and partners, both in terms of ensuring that people have access to treatment.
Lakini yamekuwepo masuala mengi ambayo tumejifunza kuhusu nguvu za wanaharakati, jinsi namna wanaharakati wanavyoweza kuzihusisha serikali na washirika wote katika kanuni za kuhakikisha kwamba watu wana fursa za kupata matibabu na pia kuhakikisha kwamba bei ya dawa za ARV zipo chini.
And secondly, also just to be sure that the prices of antiretroviral drugs are brought down.
Kwa hivyo basi imekuwa safari ndefu, safari ya wanaharakati kuhakikisha kwamba tiba inapatikana.
So it has been
Ni wakati maafisa wakijiandaa kutoa taarifa za mafanikio yaliyopatikana katika kipindi cha zaidi ya robo karne, janga jingine limeingia la virusi vya korona. Koseka Nogoduka ambaye anaongoza Baraza la Taifa la Ukimwi nchini Afrika Kusini, SANAC, anasema masharti makali yaliyowekwa nchini humo kudhibiti kusambaa kwa COVID-19 yamekuwa na matokeo ambayo si mazuri.
We really saw as a knockdown in terms of the progress with the implementation of the program.
Tumeshuhudia kurudi nyuma kwa maendeleo katika msingi wa utekelezaji wa programu za HIV na ukimwi.
Our clients were not able to reach the health facilities for their CD4 cell counts to be done, for their viral load test to be done, but also for the collection of
Wateja wetu hawakuwa na uwezo wa kufika kwenye vituo vya afya kwa ajili ya kupima viwango vya seli za CD4.
Lakini katika wakati mgumu kama huu, Gwabe, mama mwenye watoto 4 na bibi wa wajukuu 6, anasema rasilimali muhimu iko mbele yao.
Oh, my dear, if I can say to something to people who are newly diagnosed, I can say that you can live many, many years with
Kama ninaweza kusema jambo fulani kwa watu ambao wamegunduliwa wana HIV, naweza kusema kwamba ukiwa na HIV una uwezo wa kuishi miaka mingi sana.
because if you stick to your treatment and listen, please listen carefully.
Kwa sababu mojawapo, kama unatumia dawa zako inavyotakiwa na kufuata masharti uliyopewa, tafadhali sikiliza kwa makini, pia familia yako lazima ifahamu kuhusu hali yako.
Please, your family must know about your HIV status, must know that you are taking treatment so that you can get support, because
Na kwa kufanya hivyo, anasema ni ushindi mkubwa sana wa miongo miwili ya mapambano. Kama tunasimama pamoja, anasema katika siku hizi ngumu za wasiwasi wa virusi vinavyosambaa duniani na ghadhabu za umma kuhusu ukosefu wa usawa, tunaweza kulivuka janga hili.
Mimi naitwa Charles Faustin. Swali ambalo nataka kumuuliza daktari ni kwamba ni kwa nini ama ni kipi ambacho kinapelekea magonjwa yanayosababishwa na virusi kuwa ni ngumu kutibika ikilinganishwa na yale ambayo yanasababishwa na bakteria?
Hilo ni swali zuri sana. Na kidogo ni changamoto kama unavyoona tunapambana na magonjwa mengi ya virusi pamoja na ukimwi pamoja na huu wa COVID-19 ambao hatuna tiba kwa kikamilifu. So tatizo linakuja ni kwamba kirusi na bakteria ni vimelea ambavyo viko tofauti kabisa. Tukianza na bakteria, bakteria ni kimelea ambacho kidogo tumekijua kwa muda mrefu na kina matibabu kwa maana ya antibiotic, kwamba tangia miaka 50 na 60 zilishagundulika dawa ambazo zinapelekea kuua vijidudu vya bakteria. Sasa vimelea vya virusi ni tofauti na viko vya aina nyingi sana, lakini kwa kiasi kikubwa tunachokuwa tukijaribu kufanya kwa virusi, hatukiui kirusi, lakini tunajaribu kuongeza ile kinga mwili. Hiyo pia inatokea kwamba watu wakiwa na mafua hatuwapi antibiotic, tunawapa dawa ama tunawapa matibabu ambayo yanapelekea kupunguza zile dalili. Na kwa kiasi kikubwa kwa virusi huwa tunajaribu kuwapa chanjo. Kwa hiyo kwa virusi vingi utakuta watu tunajaribu kuwapa chanjo, hata kwa flu zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi. Lakini kwa kirahisi zaidi ni kwamba hivi vimelea ni tofauti kabisa, kwa hiyo hata zile mbinu za kutibu zinakuwa ni tofauti, ambapo bakteria tuna dawa ambayo inaenda kuviua vile vijidudu kama ambavyo utajaribu kuua mbu ama mainzi kwa kutumia dawa za kuua vijidudu. Lakini kwa virusi zaidi tunajaribu ku boost kinga mwili, ndio kitu kikubwa. Kwa hiyo tunazungumzia kwenye COVID-19 zaidi tunajikinga katika kutafuta chanjo, kwa sababu tukishapata chanjo ita boost kinga ya mwili, na kisha boost kinga ya mwili, hiyo ndio njia nzuri zaidi kwa mwili wa mwanadamu kupambana na vimelea vya virusi.
Ninakamilisha Maisha na Afya kwa juma hili. Naitwa Mkamiti Kibayasi. Hakikisha unanawa mikono yako kwa maji tiririka pamoja na sabuni. Vile vile vaa barakoa, na zaidi ya hayo fuatilia kanuni za wataalamu wa afya zinazomtaka kila mmoja kuhakikisha anakuwa umbali wa futi 6 kutoka mtu mmoja hadi mwingine. Uwe na wakati mzuri na afya njema popote pale.